Kwetu sisi tunasema Simba mnyama porini, mpira ataujua lini? Halafu wale ni watoto wetu, tumewalea wenyewe, umetoka katika ubavu wetu kama kina hawa vile. Mishahara wanapata mishahara mizuri, wanakula vizuri, wanalala vizuri, timu nzuri, jezi nzuri, unategemea hapo unasema kitu gani ndugu yangu? Kila kitu kizuri, tano nzuri, supu nzuri, sijui mabango mazuri. Sasa unategemea kitu gani zaidi hapo ndugu yangu? Umeona juzi nimeenda kambini nikamkuta Mkude, Mkude kae Samboi, Mkude kaudi utoto. Mkude Simba kwa shazeeka nywele utafikiri labda achanua ambao akapoza chanuo. Nimemkuta Mkude kang'aa. Babu nungu nungu vipi mwanangu, ndo Yanga ndo hii kang'aa. Kawe Nsamboi kama miaka 13 bwana. Sasa kule atamzesha mtoto wa watu mdogo atamzesha kule. Amekuwa sasa hivi kaja huku anakula baga tu.
Uzuri wa Yanga sasa hivi ina mwalimu, na licha ya mwalimu ndani ya timu kuna profesa.
Professional.
Umesikia bwana? Mechi ya tarehe 5 ndani ya dakika 9 mtu kapigwa bao 4. Mwenzake kocha wa Azam aligundua mapema, aliwaambia wachezaji wake, muangalieni huyo mwenye nywele nyeupe huyo.
Sisi sasa hivi hatuna shaka Yanga Afrika ikicheza timu umekunja nne, unakunywa juisi yako inaingia burudani.
Tangu tuwapige 5, yule msemaji wao anaongea kama na vijiti puani yule, anahangaika kwenye matawi sasa hivi kuwavuta watu akajaze uwanja.